Hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye aliniwezesha mimi na wewe kuweza kuwa salama. Lakini nitumie fursa hii kumwombea Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wenzake wa kiserikali ikiwemo Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na kadhalika. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili taifa letu liendelee kustawi katika utekelezaji wa kazi mbalimbali zinazofanyika ndani ya taifa letu. Lakini tumie fursa hii pia kuwaombea ndugu zetu waliokuwa hospitalini au ndugu zetu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kupona na kuweza kuwa salama, na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera. Moja kwa moja leo nina ombi kwa viongozi wa dini, pia nina onyo kwa chama cha Chadema. Mtajiuliza kwa nini sitoi onyo kafu, kwa nini sitoi onyo ACT, kwa nini sitoi onyo wapi, kwa nini sitoi onyo CCM, kwa nini sitoi onyo NCCR, kwa nini sitoi NLD wala Chauma? Kwa sababu vyama hivi ambavyo sivipi onyo ni vyama vinavyojitambua na vina viongozi wenye mapenzi ya dhati na taifa lao. Kianza na Chama cha Mapinduzi, ACT na vyama vingine. Kidogo ACT wao wanaingia ingia na kutoka, ila wana nia njema na taifa letu la Tanzania. Naendelea kusema, nilizungumza hapa mwanzo kusema nataka niwaombe kidogo viongozi wa dini. Natumia ulimi huu kuwabembeleza na kuwaomba viongozi wa dini kwa sababu jukumu lao kubwa kama viongozi wa dini ni kulea nyoyo za waumini wao, kulea nyoyo za watu. Nitapozungumza jukumu lao ni kulea nyoyo za watu, ni kuweza kutuhimiza ni namna gani ya kuweza kumjua Mungu. Si kiongozi wa dini kutoka upande wa Kiislamu wala kutoka upande wa Kikristo. Jukumu lao kubwa ni kutuliza nyoyo za waumini wao katika nyumba zao za ibada. Kila binadamu ana sifa. Tunajua binadamu ana sifa ya kuabudu, ndio maana anasema kwamba mtu akikosa kitu cha kuabudu basi atachukua kitu chochote ili aabudu. Atachukua jiwe, atachukua nini ili imani yake tu iweze kutimia. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwaomba viongozi wa dini wa pande zote mbili, upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo, wayatumie vyema ama wazitumie vyema nyumba za ibada katika kutengeneza, kuwapa moyo viongozi wetu wa kiserikali ili waweze kufanya kazi yao ngumu kabisa, ngumu kabisa katika ustadi ulio wa juu. Viongozi wa dini, tunaomba musiwe vyanzo vya uvunjifu wa amani, muwe vyanzo vya kuitengeneza amani ya Tanzania. Viongozi wa dini, msitumike na baadhi ya vyama visivyokuwa na mlengwa mwema wa taifa letu. Tunazungumza hivi kwa sababu, ama mimi nazungumza hivi kwa sababu si kila chama kina nia njema kwenye taifa letu, hususan chama kimoja tu, Chadema. Mimi kwa mtizamo wangu na maoni yangu, hakina nia njema na taifa letu, kwa sababu tunajifunza kupitia matamko mbalimbali yanayotamkwa na viongozi wa juu wa chama hicho cha Chadema. Kama kiongozi wa dini unapaswa kutafakari maneno ya viongozi wa vyama vya kisiasa. Je, ni maneno yenye kutengeneza amani au ni maneno yenye kuvuruga amani? Kwa hiyo ni waombe viongozi wa dini wasitumike na chama cha upinzani kwa ajili ya kuweza kuivuruga amani. Wao wana nafasi kubwa sana, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimpongeze, niseme kwamba amewapa hadhi kubwa sana viongozi wa dini na amewaheshimu sana viongozi wa dini. Ni kweli, kwa sababu wana haki ya kuheshimiwa, kwa sababu kazi yao ni ngumu na ni kazi iliyotukuka ya Mungu mwenyewe.
Na ni kama kazi, ni kazi iliyotukuka ya Mungu mwenyewe. Ndio wamepewa viongozi wa dini ili kulea hizi nyoyo za wanadamu. Kiongozi wa dini mbele ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akipeleka mchango au mawazo kwa rais, Rais Samia amekuwa akiyatekeleza mawazo ya viongozi wa dini na kuweza kuyafuatia na kuyatendea kazi. Labda nizungumzie, mtakuwa mshanifahamu. Mshanifahamu? Rais Samia hajawahi kukataa wazo la kiongozi wa dini lenye nia njema ya kuweza kutengeneza taifa letu. Mimi nastaajabu sana. Mimi sitaki kuwasema kwa sababu lengo langu si kuwasema viongozi wa dini. Sina hadhi ya kuwasema viongozi wa dini. Jukumu langu kubwa ni kuweza kuwaomba na kuwanasihi ili sisi vijana tunaompenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaolipenda taifa letu, tusionekane kama kwamba tunawakwaza nyie hapo viongozi wa dini. Tunawaomba msijihusishe na masuala ya kisiasa. Tunawaomba sana viongozi wote kutoka upande wa Kikristo, kutoka upande wa Kiislamu, msijihusishe na masuala ya kisiasa, kwa sababu mkitoa mawazo yenu juu ya chama fulani, utakutana na kijana fulani hapendi kile chama unachokizungumzia. Kesho na kesho kutwa anaweza akatweet, anaweza akazungumza kama kina Kombo tunavyozungumza, akakujibu, ukaendelea kushusha wadhifa wako na hadhi yako aliyokupa Mungu kwenye nafasi yako nafasi ya uongozi wa dini. Kwa hiyo jambo lolote lenye kuona kwamba linaweza likakushusha heshima yako kama kiongozi wa dini, upaswi kujihusisha nalo. Kama umeona kuna jambo lina utofauti, nina imani viongozi wa dini wa dini zote muna utaratibu wenu, muna uongozi wenu. Mkiona jambo haliendi sawa, muna uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais, muna uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, muna uwezo wa kumfikia Makamu wa Rais, muna uwezo wa kumfikia kiongozi yoyote, tofauti na mimi Kombo, tofauti na mimi. Kwa hiyo nini hoja yangu ya msingi? Hoja yangu ya msingi, kwa sababu ninachokizungumza ni hivi: mtakapojiingiza kwenye masuala ya kisiasa, tukumbuke kwanza, kama wewe ni kiongozi wa msikiti, jua ndani una wanachadema, jua ndani una wana CCM, jua ndani una wanakafu, jua ndani una hawa ACT na NCCR. Leo ndani ya nyumba yako ya ibada, iwe msikiti ama iwe kanisa, iwe msikiti iwe kanisa, leo hii utakapokuja kuhubiri eti Chadema inatenda haki, kaa ukijua kiongozi wa dini unamkosea muumini wako aliye chama kingine. Unaweza ukazungumza kwa kikipongeza Chama cha Mapinduzi, utamkosea aliyokuwa NCCR, utamkosea aliyokuwa ACT. Kwa sababu kila mmoja ana mapenzi na chama chake. Kwa hiyo kuepusha haya yote, ili viongozi wa dini msitengeneze matabaka na mkasema kwamba mmenunuliwa na chama cha Chadema. Tunapaswa ama mnapaswa mjiepushe na mambo ya kisiasa ili kuendelea kuchunga ama kulinda heshima zenu alizowapa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu viongozi wote wa dini, msifiri kwenye hizo nafasi mmekaa tu ili mradi mmekaa. Hapana, ni heshima kubwa ambayo Mungu amekutunuku. Mungu amekutunuku kwamba kiongozi huyu wa dini, binadamu huyu atakwenda kuwa kiongozi wa dini katika mgongo wa ardhi ya nchi fulani. Hilo ni chaguo la Mungu. Umekuwa kiongozi wa dini, ni chaguo la Mungu. Itendee haki nafasi yako wewe kama kiongozi wa dini, si kutofautisha wananchi na serikali yao, kwa sababu hapa unatengeneza chuki. Kazi kubwa ya kiongozi wa dini ni kuimarisha ama kuutengeneza upendo kwenye nyoyo za wanadamu. Leo kiongozi wa dini utakapomsema rais wa jamhuri ama utakapoisema vibaya serikali hadharani, wakati una nafasi ya kuweza kuomba kuonana na uongozi wa juu wa nchi kwa ajili ya kuweza kutoa maoni, hiki kifanyike, hiki kifanyike, ili tufikie mawazo fulani. Unaposimama kwenye nyumba za ibada, unapokizungumzia kwa kukipongeza Chadema, kwa kumpa hadhi Tundu Lissu, hadhi ambayo hapaswi kuwa nayo, unapompa hadhi Tundu Lissu, kumbuka unawakosea waumini wengine katika nyumba ya ibada. Nieleweke hapa. Lengo si kuwasema viongozi wa dini, ila ninajaribu kuwaomba waachane na maswala ya kisiasa. Tukumbuke kilichotokea na hisi ni Burundi, kitu kama hicho. Mambo haya haya viongozi wa dini walijikita ndani ya siasa. Kilichokuja kutokea, maumivu yake hayafutiki kwenye mawazo ya binadamu ambao wana historia na ambao ndugu zao yaliwatokea. Position ya kiongozi wa dini ni kumlingania na kumtuliza mwanadamu kuweza kutengeneza amani. Viongozi wa dini nchi zote, asilimia kubwa mmepewa nafasi kubwa sana, hususan nchi yetu ya Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni msikivu sana kwa viongozi wa dini, amekuwa ni mnyenyekevu sana kwa viongozi wa dini. Yaani rais wetu anajishusha kwa viongozi wa dini na amekuwa mnyenyekevu kwa viongozi wa dini kwa kutambua umuhimu mkubwa wa jukumu wanalolifanya la kulea nyoyo za Watanzania. Ndio maana muda mwingi rais wetu amekuwa akisisitiza swala la amani. Viongozi wa dini tukiwa vyanzo, ili nazungumza mimi sasa, viongozi wa dini tukiwa vyanzo wa uvunjifu wa amani wa viongozi wa dini kwa Mungu, mtaenda kupata dhima kubwa. Mkiwa chanzo cha upotevu wa amani wa taifa la Tanzania, viongozi wa dini wa imani zote, mtakuwa mmemkosea Mungu na mtakuwa mmeshindwa kutekeleza majukumu mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nini kinatakiwa? Ni kujiepusha, kutojihusisha na mambo ya Chadema, kutojihusisha na mambo ya CCM. Mkiitwa kwa ajili ya ufunguzi wa vikao mnakwenda, lakini hautakiwi kujihusisha kwenye kutoa matamko eti ya kuipinga serikali, wakati kiongozi wa dini hususan wa imani zote mnaambiwa serikali ni nini. Sitaki mje mnikoti tena vibaya, sitaki tena mje mnikoti vibaya, ila ombi langu kwa viongozi wa dini tuwe makini sana. Unajua Mungu akitaka kukushusha vyeo kiongozi wa dini, dakika mbili tu unaweza ukazungumza kitu ambacho hakiko kabisa katika imani, ukaenda kuzungumza kitu cha kisiasa ndani ya nyumba ya ibada, siku hiyo ukashusha heshima yako yote. Kesho na kesho kutwa ukasema mimi nilikuwa kiongozi wa dini, kumbe Mungu muda huu ameshakutupa tayari. Kwa hiyo maoni yangu mimi kama mwanaharakati huru kwa viongozi wetu wa dini, wajitahidi sana kujiepusha na siasa hususan za upinzani. Waisapoti sana serikali yetu kwa sababu sisi tunawakubali kama viongozi wa dini, lakini watakapoisema, watakaanza kuisema vibaya serikali, kuna vijana sisi make mara nyingi mnatuambia hatuna adabu, wengine wanatuambia hatuna adabu, tunakufuru, tunafanyaje? Lakini sisi tunaitakia neema ama mema nchi yetu, na tumekuwa tukimuomba Mungu. Ndio maana upotoshaji wowote unaotokea tumekuwa tukiupinga. Mimi na Yona tumekuwa tukiupinga, tumeupinga kwa 100%. Haijalishi ni nani amekuja kuzungumza upotoshaji. Sisi tunachohitaji rais wetu, najua wapo watu hawampendi kabisa rais wetu, lakini sisi kama Watanzania tulio wengi tunamkubali rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu analiongoza vyema taifa hili, na watu amani tunayo ya kutosha, na hatutaki tupoteze tunu hii Mungu aliyotupa. Viongozi wa dini, msimu huu wa kisiasa, msimu huu wa uchaguzi, Kazi yenu ni kutuhimiza sisi Watanzania kuhakikisha tunachunga amani ya taifa letu, kuhakikisha tunachunga ndimi zetu, tuwe watu wa Mungu, tuingie kwenye uchaguzi salama na tuweze kutoka tukiwa salama. Kwa kumalizia niseme tu, unajua natoka sasa upande wa viongozi wa kidini hapa, naunganisha. Unajua wanachadema, mimi siwachukii, ili nawaambia wazi, mimi Bwana Kombo siwachukii, isipokuwa mimi nakinzana na mawazo yenu ya uasi. Maana mwenyekiti wenu anaeneza ama anasema kukinukisha eti uasi. Mimi nakinzana na maneno yenu yenye kunitishia mimi amani, kwa sababu unapozungumza kunitishia mimi, unaposema unataka kuhakikisha kipindi cha uchaguzi unasababisha vurugu ili mradi uchaguzi usifanyike, ina maana kwamba unathibitisha kwamba utakuwa muasi, ina maana kwamba unataka kulivunja ama unataka kuvunja amani ya taifa letu. Mimi mtu kama wewe sitokupenda hata kidogo, utakuwa ni adui yangu. Nitakuchukia kwa sababu unazungumza. Kuna watu wapo wamekaa wanasubiri Tanzania tutofautiane kidogo tu ili na wao waweze kuingiza upenyo. Yaani iko hivi, sio kama ninawajua, hapana, hapa nieleweke. Katika nadharia tu kawaida kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanawaza kwamba namsubiri Bwana Kombo agombane na Yona, au Kombo akishamtishia Yona, unaona yeye anatoka anaenda kumfanyia kile kitu alichokitisha Kombo kwa Yona. Kikitokea anajulikana huyo ni Kombo. Kwa hiyo hawa wanaohamasisha vurugu kwenye taifa, kuna watu wengine wana hila tu kwenye mataifa. Wapo watu mataifa mengine yana hila tu, wanachukizwa na maendeleo tunayoyapata sisi wa Tanzania, wanachukizwa vibaya sana. Lakini Mungu atasimama na Watanzania. Mungu atasimama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii niseme kwamba dua za viongozi wa dini zote zimekuwa zikifanya kazi. Maombi ya ndugu zetu kutoka upande wa Kikristo na maombi ya ndugu zetu kutoka upande wa Kiislamu imekuwa yakifanya kazi. Ndio maana leo Chadema imesambaratika kwa sababu haikuwa na nia njema ndani ya taifa letu, na bado itaendelea kusambaratika. Mwenyekiti wao yuko ndani kwa sababu ya maneno machafu yenye kuwatishia amani wa Tanzania. Wengine tunahitaji amani, tunahitaji amani kuliko jambo lolote. Tunahitaji amani, hatuhitaji mvurugano, hatuhitaji ngumi. Si wengine hata kurusha ngumi hatujui, tukirushiwa mawe tu kelele tu tu tu, hatuyawezi. Si hatuyawezi hata kidogo, hatuyawezi. Sawa Lissu, wewe inawezekana unayaweza, na tunazungumza siku zote kwamba wewe sasa hivi wamekuotea, walipokukamata walikuotea, maana tunafahamu pasipoti yako iko mkononi. Mimi niseme tu serikali niipongeze kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya. Tunaiomba serikali yetu iendelee kulinda amani yetu, isikubaliane na wahuni wachache wenye nia ovu ya kutaka kuchafua taifa letu. Serikali tumewapa dhima kubwa kwenye taifa hili, viongozi wa serikali, akiwepo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na taasisi zote tumezipa dhima sisi wa Tanzania milioni 60 na kuendelea. Tumeipa dhima, tumewapa dhima ya kuhakikisha mnatulindia amani ya taifa letu. Tumewapa dhima ya kuhakikisha taifa letu linakuwa salama. Endeleeni kutuheshimisha Watanzania. Tusifanane na taifa lolote kwenye swala zima la vurugu. Sisi huwezi kutufananisha na mataifa yote, na tusikubali kufananishwa na mataifa mengine eti kwa sababu wao ni wataalamu wa vurugu. Sisi Watanzania hatuhitaji vurugu, tunahitaji amani ili tukalime kwa amani. Tunahitaji amani sisi wavuvi tukavue kwa amani. Tunahitaji amani si wachuuzi, tuende tukachuuze samaki wetu na vitu vingine kwa amani.
Leo umepata bando safi, unanisikiliza kwa sababu una amani. Amani na lazima ichungwe. Amani ni lazima ilindwe. Amani ni sawa na puto, imekaa hivi inaning'inia, ukiichezea tu kuirudisha sahau. Tundu Lissu, Tundu Lissu, Tundu Lissu, kaka yangu Heche, tunawaombeni radhi sana, hatuko sambamba na nyinyi hata kidogo. Si wanachadema wote wana akili kama za Tundu Lissu, si wanachadema wote wana akili kama za Heche, na wengi wamekuwa wakisema huyu Tundu Lissu ni dikteta. Kuna baadhi ya wanachadema wanafurahia Tundu Lissu kuwekwa ndani kwa sababu ya matamko yake. Ndio kile kitu ambacho mimi nilikuwa nasema kwamba Lissu huwa hajiulizi, anawatukana kina Halima Mdee wakati jengo wanalokaa ni nguvu ya kina Halima Mdee. Ingekuwa yeye hawapendi wale COVID, asiende kukaa kwenye ile jengo, arudi pale Ufipa ilipokuwa Chadema mwanzo. Naomba niseme siku ya leo niishie hapa. Asanteni kwa kunisikia.